Kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo ulivyoenda vizuri na tumeweza kupata ushindi kwa sababu ni mentality ambayo mwalimu ameanza kuijenga tangu siku ya kwanza. Nadhani inaingia taratibu mentality ya winning. Kwa hiyo ni mechi yetu ya kwanza, naweza kusema kwamba kuna kitu kikubwa ambacho tumekifanya katika mchezo wa leo, lakini ukiangalia kikubwa ambacho mwalimu alichokuwa anaangalia zaidi kwa siku chache ambazo tumefanya naye, ni wiki ya pili tumefanya naye mazoezi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumekuwa tukijifunza kutoka kwake, vitu vipya, na leo vilikuwa tumejitahidi kuvifanyia kazi katika mchezo wa leo na vimeweza kurahisisha mchezo wa leo kuweza kupata ushindi. Lakini kikubwa ambacho mwalimu alichosisitiza na anachoendelea kusisitiza ni utimamu wa mwili wa wachezaji, na ukiangalia mchezo kwa dakika zote 120 watu wamecheza kwa standard ya hali ya juu na kuweza kupata ushindi na kuweza kufanya performance nzuri. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba tuko katika hatua nzuri ambayo mwalimu ameitaka, na bado tunaendelea kujifunza, kuna kuweka vitu vingine ambavyo mwalimu anaendelea kutupa.
Mechi ya kwanza kwenye pre-season, lakini pia ni mechi ya kwanza ambayo wameingia wachezaji wengi wapya na nyinyi wazoefu mlikuwepo pengine msimu uliopita na msimu kadhaa hapo nyuma mlikuwepo. Nini kikubwa ambacho kimeonekana?
Mimi naweza kusema kwamba ujio wao umekuwa mzuri kwa sababu impact yao ya uwezo wao kila mtu anaonyesha na nguvu yao imeweza kuonekana kwa muda mchache, na kile kitu ambacho mwalimu anachokijenga kwa pamoja, nadhani kwa wao ambao walikuwa ni wageni, lakini sasa hivi tumekuwa ni pamoja. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mwalimu amejenga kwa umoja na kimeleta impact kubwa kulingana na mchezo wa leo ulivyokuwa unakwenda, lakini bado mwalimu anaendelea kutoa nafasi kwa wachezaji wengi kuweza kuonyesha, kwa sababu mwalimu anataka kujenga vitu vingi ambavyo vipya ambavyo ametuintroduce kwetu sisi. Kwa hiyo nadhani kwa umoja wetu ambao tulikuwa nao pamoja na wao na kuweza kujumuika na sisi kwa pamoja, tunaweza kwenda kutengeneza kitu kizuri.